Wangapi wetu tumekataa kutawaliwa na uoga? Mimi mkono wangu uko juu. Nakataa kutawaliwa na uoga because I have not been given the spirit of fear. Na Mungu hajatupatia uoga. By the way, Biblia inasema mahali ambapo Mungu yupo, Roho wa Bwana yuko pale na kuna freedom. Freedom ni kumaanisha kwamba you are free. Hakuna kitu ambacho kinakufunga funga, hakuna uoga uoga. So tunakataa uoga unatoka kwa shetani. Mwenyezi Mungu, asante kwa ufunuo wa siku ya leo kuhusiana na uoga. Asante kwa neno ambalo linatuambia kwamba haujatupatia roho wa uoga, but you have given us a spirit of sound mind, spirit of favor, unajua spirit of ya ujasiri ndio ambayo umeweka ndani yetu. Lakini shetani ni mwongo, mara nyingi ametudanganya, ametuingiza uoga, akaingiza baridi. Watoto wako wameshindwa kusonga mbele. Hata wakati ambapo unataka kutubariki, wengine wetu tuko na uoga, tunashindwa na kuinuka kwa sababu tulijaribu tukaanguka, sasa tumeshindwa na kuinuka tena. Leo hii katika jina la Yesu, Father, umetupatia nguvu, ukasema ya kwamba kile ambacho tutafunga hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Tunakataa, tuna cancel, tunafunga spirit ya uoga katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa pamoja ya kwamba uoga hautatutawala. Nataka mtu anene, nena, nena, manake tunakubaliana pamoja. Nena, sema uoga hautanitawala. Uoga hautatawala taifa la Kenya. Uoga hautatawala watoto wa Kenya. Hautatawala masomo yao. Hautatawala wafanyibiashara. Wewe uoga hautatawala familia zetu. Hautatawala viongozi wa makanisa. Hautatawala anga yetu. Jehova, katika jina la Yesu, we cancel the spirit of fear. Fear ambayo imedominate katika anga yetu, katika mitaa yetu, katika maisha yetu. Today we cancel you. Tunakukataa katika jina la Yesu, na tunasimama na kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu, mahali ulipo, Roho wa Bwana yupo na there is freedom. Today we are free from fear. We are free from fear. Tunaenda kujaribu tena, tunaenda kuinuka tena, tunaenda kufanya mambo makubwa tena, tunaenda kusimama tena, tunaenda kushuhudia tena, tunaenda kucheka tena. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu umetujaza na ujasiri. I want to speak ujasiri katika maisha yako. Pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri. Hautaanguka, nenda ukajaribu tena. Shetani asikutawale kwa uoga. Zungumza maneno ambayo ni mazuri, maneno ya Galilaya. Ona Galilaya katika jina la Yesu. For fear is not your portion in Jesus' mighty name. Amen and amen.